Kwa majina naitwa Proscovia Conrad, ni team captain wa Korosho Queens. Ya, tumekuja, tumetoka Mtwara, tumesafiri mpaka tumefika hapa. Sisi hatujaja kushiriki, tumekuja kushinda na tutahakikishia kwamba lazima turudi na kombe la mshindi wa kwanza. Kingine lazima tuwe na furaha kwa sababu tumeshinda, tunajisikia furaha na amani na tutakuwa na furaha sana iwapo tutakuwa washindi wa kwanza. Tunajisikia vizuri kushiriki mashindano haya na tunapambana, tujaja kushiriki sisi, tumekuja kurudi na ushindi. Kwa hiyo tutapambana kadri ya uwezo wetu turudi na ushindi la kombe la mshindi wa kwanza. Pia niseme asante kwa bodi ya korosho na viongozi wake kwa ujumla, kwa sababu wao ndo kampani yetu ambayo wanaweza kutusapoti kwa kila kitu. Ametutoa kule Mtwara, ametuleta mpaka hapa, yote ni kwa sababu yao, ndio maana tuko hapa kwa sasa hivi, na tunasema asante, wabarikiwe sana. Pia tunawaahidi lazima tuwaletee kombe la mshindi wa kwanza.
Jina langu naitwa Abdallah Omar Musa Bracket Ngomambo, kocha msaidizi kutoka JKU. Mashindano ya ligi ya Muungano ni mazuri mashindano, leo ndo ufunguzi. Tumecheza na Korosho, wametufunga set 3-0, na kwa ajili viwanja kinateleza, wachezaji wangu walikuwa kidogo wanaogopa injury, lakini mechi zinokuja tukijaliwa tutashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mchezo huu ni mchezo mzuri, lakini sisi kubwa tunalilia tupate wadhamini. Wadhamini hamna, chama kama chama tu peke yake ndo kinochezesha huu mchezo, na kama sasa hivi ndo unaona mvua, tunamuomba Mheshimiwa Waziri kule Amani ndoo hizi ligi ya Muungano twende tukazimalize, maana mvua sasa hivi kipindi cha mvua, hilo ndo tunaloomba, angalau wachezaji wasije wakaumia, sababu ikimaliza hapo kuna mashindano mengine ya ligi ya Zanzibar. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Waziri kwa kipindi hichi hapa mvua ile ndoo tunaiomba twende tukacheze ligi ya Muungano ya volleyball.
Tumeshiriki katika kuadhimisha miaka 60 ya Muungano, tupo katika mashindano hayo. Leo ndo mechi yetu ya mwanzo tumeanza, lakini kwa bahati mbaya tumepoteza. Lakini kwa uwezo wa Allah inshallah mechi tunazokuja tunategemea kufanya vizuri. Mchezo wa volleyball kwa Zanzibar bado tuko nyuma sana, hususan kwanza tunakuwa wafadhili ni wachache na ni wachache wanaoelewa huu mchezo. Kulikuwa tunaomba kwa viongozi, wabunge, wawakilishi, wanaposikia mashindano kama haya waje watuone ili waweze kutuwezesha, kwa sababu wenzetu wanapata sapota ndio ule mchezo unazidi kukua, lakini sisi kama sisi tunakuwa tuna upungufu wa vifaa, tuna upungufu wa viwanja kama mnavyoviona, viwanja vibovu. Tunacheza ili vile huu mchezo kuutangaza, na tumo katika kutangaza, hatuvunjiki moyo. Kulikuwa tunaomba serikali itupe power kuja juu ili kukuza huu mchezo.
Majina ninaitwa Gabriel Joshua, ni kocha wa timu ya Korosho Queen ambayo inatokea mkoa wa Mtwara. Ni timu ambayo iko chini ya bodi ya Korosho, kwa hiyo tunadhaminiwa na bodi ya Korosho na ni timu ya wasichana, na sisi tumekuja na timu moja tu ya wasichana. Tumewekeza sana kwa wasichana, sisi timu yetu ni special kwa wasichana. Hii timu mnavyoiona ina wachezaji 11 tuliokuja nao. Wachezaji sita wote ni wachezaji wa UMISETA. Hapa pia kumbe tunaandaa na UMISETA, tunawapa uzoefu. Alafu wachezaji watano ni wale wakubwa, dada zao waliomaliza. Sisi tunajisikia vizuri kabisa, na kwa sababu haya mashindano tunayafahamu, wachezaji wangu wanayafahamu, japokuwa wengi wao ni mara ya kwanza kushiriki, lakini unaweza ukaona wamecheza mchezo mzuri sana kwa sababu unaona nafikiri ndio timu yenye vijana wadogo sana, lakini unaona wameonyesha mchezo mzuri sana kwa sababu seti zote tatu wameishia pointi 12, 12, 12 na wameonyesha mchezo mzuri sana. Sisi tumekaa kwenye kambi kwa kipindi kirefu. Kipindi kirefu si mchezo, kuna gharama. Kwa hiyo bodi imetuwezesha hizo gharama zote. Sisi tunapenda kuishukuru sana bodi ya Korosho. Lakini tutoe pongezi, bodi ya Korosho sio hivi hivi. Sisi tuna kiongozi wetu ambaye mkubwa kabisa, ambaye ndio kiongozi wa bodi ya wadhamini, Mama Wambura, yule ni mbunge wa viti maalum wanawake. Kwa hiyo tungependa kutoa wito pia kuwawezesha wanawake waweze kufanya kazi. Yeye ni mfano kabisa. Ni mfano kwa sababu bila yeye sisi tusingeweza kuwapata hata hao wafadhili. Kapambana, tumeweza kupata hao wafadhili. Sisi tunapenda kumshukuru sana. Lakini mimi ninaamini kabisa pia hizo pongezi zingeenda moja kwa moja kwa Mheshimiwa Rais.
Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa wigo sasa kwa wanawake kuwawezesha. Sisi tunafanya kwa vitendo, tunaanza wakiwa bado wadogo na tumewekeza. Kwa hiyo sisi hatuna mpango na wanaume kwa sasa hivi.